Kwenye kutulipua.
Roma, nimekusikiliza vizuri mwanangu kwenye maelezo yako, ukasema hii nyimbo imetoka, lakini kuna baadhi ya mistari we mwenyewe hukupenda itoke, yani itoke kwenye final.
Imetolewa.
Ni mstari gani?
Mstari wa kusema nini, ile verse ya pili harakati anaifungua, amesema kuhusiana na hiyo mchezaji wa Simba nini nini. Ya hiyo nilimuomba sana, yani nilimbeg nikamwambia no, kibusara hiyo pamoja na ile ya kwamba nikifa kaburini.
Usije kunizika.
Anyway, kwangu mimi niliona kama yani imenishtua. Hasa hiyo ya Simba sikuipenda. Lakini Stamina mwenyewe alisisitiza kwamba brother, hizi ni hisia zangu mimi.
Niache.
Tena akaniambia niachie kwenye lyrics kaka, niachie wewe, njoo ongelea beat. Basi ikabidi nimwambie tu kwenye beat piga drum kick hivyo vinanda vipunguze.
Sasa.
Lakini ni vitu ambavyo sikutaka mwanzoni viweke.
Roma ni hatari.
Lakini nadhani ameongea hisia zake na ni story ya kweli, ni story ya kweli though nimependa nyimbo the way ambavyo amepresent, hata ni alivyoimba production nini, video amefanya ubunifu mzuri.
Yes.
Yaani nimeangalia leo asubuhi kabla tuja release, tumeifanyia preview, ya nikapenda hicho kitu. Sijajua watu wataipokeaje na comments zitakuwa zinasemaje, naendelea kuangalia.
Pazito, pazito Roma.
Ya nadhani Stamina na huyo binti wanaweza wakawa na story nzuri kwa sababu wote remember kwenye harusi Kennedy tulienda wote na askofu
Sikiliza Roma. Nakumbuka.
na wakina Ziza, Ziza pia tulikuwa naye. Kwa hiyo nadhani mna access, mnaweza mkampata binti, mnaweza mkampata Stamina na sauti ya huyo binti aliyepokea pia naye. Nyewe mmeshindwa tu kumuingilia vizuri bwana.
Tukawajua. We, Roma.
Kaka, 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 kaka huko Marekani usituponze.
Kazi za Sudi, Adamu umeingia kibabe sana.
Angalau sasa sikia Roma ulivyosema eti mami na yeye kashtuka, wewe Roma wewe.
Babu, sikiliza Roma, sikiliza.
Unaweza kumuingia mami?
Kazi za Sudi hizo.
Roma, sikiliza. Nyimbo imetoka, tumeiona iko YouTube, lakini kwa nini imewekwa kwenye akaunti yako na sio ya Stamina?
Na kwa sababu Stamina hana YouTube channel.
Oh.
Why?
Hana na tulifanya kusudi asiwe nayo ili vitu vyote vikae kwenye Viva Roma, kwa sababu mimi akaunti yangu imechangamka, nimeanza muda mrefu na subscribers wengi zaidi ya 200,000. Kwa hiyo content zote zinaweka, na hiyo wala isikushangaze kwa sababu hata wewe content yako naweza nikaiweka, lakini najua wasiwasi wako labda kwenye swala la mchele, chapati zako
Ni family.
Ndio.
unapata. No, zinaandika hapa kabisa pale. Yaani inaandika kabisa kwamba Kijiwe Nongwa imekuingizia shilingi 22,000. Yaani iko sawa, yani haina changamoto sana.
Ai, cool, cool, cool.
Alafu sisi ni ndugu, tunashare kila kitu kaka, kasoro wake tu.
Roma.
Kila kitu hiyo kasoro inatokea wapi?
Bwana, mbona mami haongei?
Mimi nimechoka, maneno mazito sana kwenye hii ngoma na tafakari kiukweli kabisa, mambo ni mazito.
Kweli inasikitisha, iko yani nyimbo iko so emotional, inasikitisha.
Du. Sana.
Watu wengi nimeona Twitter watu huko wamecomment hivyo. Ameongea vitu vikali bwana, ameongea vitu vikali.
Vikali mno mno sana. Na nilikuwa nasema hivi ni ndo action ambayo alichukua kwenye ile video pale inavyoanza kama amewateka hivi, ndo action ambayo alichukua mwisho wa siku Stamina Roma.
Tusingejua kweli.
Yani kweli kwanza kwa video shout out sana kwa Dewabeli. Naona yeye na timu yake Dewabeli wamefanya creativity nzuri sana. Na idea nadhani ndio ilikuwa iko hivyo kwa sababu mwisho wa siku si ndo akaondoka na ua na ile picha ya harusi. Yaani yeye alichofanya ni kwamba yule ndo mke sasa aliyemuoa.
Ndo.
Sasa Roma.
Kwa hiyo ni kwamba anaenda kuzika ile picha ya harusi pamoja. Sema tu amenikera alivyosema wasimamizi wa ndoa bora tungesimamia ukucha, yani pale
Roma.
pale nimekuwa disappointed sana yani. Yaani ningekuwa huko huko nisingeruhusu goma litoke.
Sababu wimbo ni ameimba Stamina. Hiyo kesi kama imesikilizwa upande mmoja hivi, kama dada ndo analaumiwa, hapa na sound kama katoka na mchezaji wa Simba hivi. Kazungumza mambo ya vumbi la mkongo nini, bado haikumsaidia. Uiski hata Stamina yeye ana mistake zake pia, sema amezungumza kwa upande mmoja tu, anamlaumu mwanadada. Stamina yeye pia atakuwa na mistake zake pia.
Exactly, uko sahihi sana, na ni kwa sababu tu hukuniuliza mwanzo ilivyokuwepo. Kipindi cha mgogoro wakati tunajaribu kusuluhisha, kushindwa kusuluhisha ni kwa sababu hiyo. Hakuna mtu ambaye yuko perfect. Stamina ana weakness zake tena nyingi tu. Wakati huo binti pia naye ana weakness zake. Sasa huu nani ameanza, hiyo nayo ilikuwa changamoto. Kwa sababu huyu anaweza kwambia anafanya hivi kwa sababu huyu naye anafanya hivi na huyu naye anakwambia hivyo hivyo. So nakumbuka nimeshaenda kwake mimi na wife Mama Ivani, washakuja nyumbani, tushasafiri tumeenda Morogoro kwa mama wa mzazi wa binti, tushakaa na ndugu zake Stamina kuongea nao. Kwa hiyo ikawa ni kila mtu anamrushia mpira mwenzake, lakini Stamina ana matatizo, sio kama yuko perfect kiasi kwamba hata binti angekuwa naye ni mwimbaji labda pengine angekuwa na vitu vingi vya kushare Na sisi, lakini binti naye pia ana matatizo. So tulichojaribu mimi kama msimamizi, kama kaka yao, ni kuambia sisi wenyewe, yani kwa win, nikamwambia sisi wenyewe na mama Ivani tuna matatizo, lakini tumefunga safari, tumekuja kuwasuluhisha. Hii ndoa Mkatoliki, kabidhini matatizo yenu kwa Mungu, anzeni upya, kuanza upya sio ujinga. Lakini nadhani changamoto ya haya yote, Stamina na yule binti waliingia kwenye ndoa kabla hawajafahamiana kwa kipindi kirefu,
Oh.
ambacho ndo hata leo nimetweet wakati na tizi nyimbo yake nikasema kuna vitu vya kujifunza kama vijana kuhusiana na ndoa.
Yeah.
Stamina na yule binti hawakukaa kwenye uchumba kwa muda mrefu, umenielewa vizuri? Waliharakisha sana kuingia kwenye ndoa kabla hawajasomana. Kwa hiyo hata hakupata pengine muda wa kuishi pamoja hata mwezi hata miezi miwili, nadhani kwa pamoja.
Hivi nani ali Haya,
Unajua ile ya bebe bepisi inakuja magetoni nini, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili anarudi kwake. Kwa hiyo binti
Mambo ya askofu hayo mwaka wa 12.
kuigiza tabia kwa siku mbili tatu ni rahisi kuliko sasa ile ya mama Ivani unakaa naye miaka 5 mpaka mama yake mzazi akwambia baba muoe, baba nenda naye.
unaona kitonga.
Roma kwa heri.
Sikiliza Roma. Wewe ndo ulimshauri Stamina kuoa?
Bwana Kennedy, hapana, no, alivyokuja kutuambia sio kama nilimshauri moja kwa moja, lakini haya nayokuambia leo nilimwambia pia kwamba niliona nahisi unahitaji muda mwingi sana wa kukaa na kumchunguza, sio kumchunguza exactly, kuchunguzana nyinyi hadi muingie kwenye ndoa. Yaani nilimwambia you just take me as a role model, kwa vile ambavyo mimi labda na mwenzangu tumekaa kwa muda wa miaka 5, bahati mbaya tukapata na mtoto mwaka wa 6 tukaoana. Lakini yeye nadhani alikuwa in hali sana, na mtu akiwa in hali basi unamwachia.
Yeah, sure man. Bana, thanks for your time my brother, lakini hakuna nini?
Sema kingine nini? Ukipata time msiache kumpigia nanilii Musa Babas, naye lazima atakuwa na mengi. Unajua atakuwa.